Wakazi wa kata ya Mkuyuni na Butimba jijini Mwanza wanaopitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha 5 Isaka Mwanza wameiomba serikali kuharakisha mchakato wa ulipaji wa fidia kwa wakazi hao ili kuwawezesha kuhama maeneo hayo kutokana na kusimama kwa shughuli zao za kiuchumi kwa muda mrefu sasa. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi hao wameiomba serikali kuharakisha malipo hayo kwani ni zaidi ya miezi 8 sasa tangu wafanyiwe tathmini.
Kwa kweli tuna kilio kikubwa sana, tumeteseka, tumechoka, mpaka na vizazi vyetu, watoto wetu hawaelewi nini kinaendelea. Tunashindwa hata tuwaeleze nini watoto. Wapo yani kila akirudi, mama tunahama lini, tunaondoka lini, yani imekuwa ni usumbufu kwa kweli. Sasa tunaomba watulipe haki zetu sisi tena kwa wakati huu tulipo, tuweze kuondoka tuelekee tunako. Tumekuwa kama wafungwa kwenye akili. Hatuwezi kusogea, hatuwezi kusafiri, hatuwezi kwenda popote, maana tunaambiwa mwezi ujao, mwezi unaisha, mwezi ujao mtu ana shughuli zake. Haya, sasa tumeshavuka mkataba, tuko nje ya mkataba, na wao walituambia tutalipwa ndani ya mkataba. Hii nje ya mkataba, nani anayetufidia hapa?
Ambao walikuwa na majumba yao ya kupangisha, naona wapangaji wote wamehama, na hakuna mpangaji yoyote ambaye anaweza akaja kwenye eneo ambalo linaonekana kwamba watu wanahamishwa akakubali kupanga. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunapata shida, mahitaji kwa ujumla, watoto wanasoma, hatuna karo, kwa sababu walio wengi walikuwa wanategemea katika majumba yao.
Tungaraza Njugu ni kiongozi wa wananchi wanaodai fidia, anaeleza hatua wanazotarajia kuzichukua endapo mchakato wa ulipaji fidia utaendelea kucheleweshwa.
Wananchi hawa hawajalipwa, na kama haina fedha pia vile iseme ili watu wajue. Lakini pia kama kuna swala la kuahirisha labda mradi pia watoke waseme, wananchi waelewe. Vinginevyo maana yake wananchi sasa wanajiorganize kutengeneza utaratibu mwingine wa kuchukua hatua mahususi, aidha kudai fidia kwa namna nyingine. Hakuna mtu ambaye anakataa kuhusiana mradi. Wananchi wanahitaji mradi sana, lakini mradi hauwezi kuja tena ikawa athari kwa wananchi, ikawa ni shida kwa wananchi. Tukiona haya mambo hayaendi, basi tumeshajikubaliana kwamba tutaenda kudai haki zetu kwenye mamlaka zinazohusika na haki ambayo ni mahakamani.
Akieleza juu ya mpango wa serikali katika ulipaji wa fidia kwa wananchi hao hivi karibuni, wakati akizungumza na wakandarasi wanaotekeleza mradi huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amesema.
Na niwatoe wasiwasi wananchi ambao walikuwa wanaulizia eneo hili. Tathmini ya kulipa fidia imeshakwisha kufanyika na imehakikiwa. Ni kwamba wakati wowote utaratibu wa malipo umeshapelekwa katika Wizara ya Fedha. Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kwamba mradi unaendelea na fedha zinalipwa, na tunaamini pia kwamba hata hili ambalo tumelisema la kuhusu fidia na kupata kipande kilichobaki litafanyika kwa wakati.
Kutoka Mwanza, Vitus Audax, Nipashe Digital.